Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2026, mradi wa kusambaza umeme vijijini katika wilaya ya Nyasa una lengo la kufikisha umeme kwa wananchi kwenye vitongoji vyote ili kuboresha maisha na kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2026, mradi huu ulianza tarehe 16 Novemba 2023 na utakamilika Oktoba 30, 2026, ukihusisha vitongoji 30, mashine umba 30 na wateja 1247 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4 176 milioni 819,100. Katika kitongoji cha Ndecha, mradi huu umejumuisha ujenzi wa kilomita 8.43 za njia ya umeme, mashine umba 2 na wateja 94 kwa gharama ya shilingi milioni 307 678,381. Miundombinu imekamilika kwa 100% na hadi sasa wateja 56 wameunganishwa kwa gharama ya shilingi 27,000 kwa kila mteja. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi ambaye ni mzawa MF Electrical Engineering Limited kwa mkataba namba AE mkato 008 2022 hadi 2023 mkato HQ mkato W mkato tenda namba 4 loti namba 11 chini ya usimamizi wa TANESCO. Mafanikio ya mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2026, mradi huu unaleta faida katika kukuza uchumi, kuboresha elimu na afya, kulinda mazingira na kuongeza usalama. Utekelezaji wa mradi huu unaambatana na mashirikiano mema ya wananchi, viongozi wa serikali pamoja na mkandarasi ili kuweza kufikia malengo yote yanayotarajiwa kwenye mradi huu. Hitimisho. Wakala unamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha REA na kupata pesa za utekelezaji wa mradi huu. Kwa heshima na taadhima, tunaomba uwashe umeme kupitia mradi wa REA katika kitongoji hiki cha Ndecha. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru 2026.
Yetu ya Nyasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyasa, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, mradi wa umeme wa REA ambao umesambazwa kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyasa, umeme wa REA umefungwa katika kijiji hiki na umesambazwa katika nyumba za watu, na leo hapa umefungwa pia mashine umba ambayo inajulikana kwa jina la transformer, ambayo ndiyo inakwenda sasa kupoza umeme ambao utakwenda kutumika katika nyumba za watu katika kijiji hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyasa, umeme huu unasambazwa kwa watu kwa gharama ndogo sana, ambapo serikali imeweka fedha nyingi ili watu hawa wananchi wapatiwe umeme kwa gharama ndogo. Nadhani ni shilingi 27,000 tu wananchi wanawekewa umeme. Kwa tunabudi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anataka nishati hii ya umeme iwafikie Watanzania wote tena kwa gharama nafuu sana, ambapo zamani ilikuwa watu wanaweka zaidi ya 300,000 400,000 wanaingiza umeme, lakini sasa hivi wananchi wanaweka umeme kwa shilingi 27,000 tu na nguzo wanaletewa ni bure kabisa. Jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo wananchi hawa wanaona kama kwao ni fahari kubwa kuwa na rais mwema kama huyu. Kwa hiyo tunabudi kumwombea sana Mheshimiwa Rais ili aendelee kutuletea umeme, atuletee maendeleo zaidi ya haya tunayoona. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Nachoamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata mtu yule ambaye amefuga kuku wawili anaweza akachukua jogoo mmoja akamuuza 27,000 na umeme akaweka kwenye nyumba yake. Hivyo ni jambo ambalo kumshukuru sana Dr. Samia. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Sasa hivi hapa nchini naamini vijiji vyote vitakuwa vimeshafikia umeme na wananchi wote wa Tanzania sasa hivi nishati ya umeme inafikia kila mmoja wetu. Hata hivyo, ndugu zangu Wananyasa, katika kijiji hiki kila mmoja achangamkie fursa. Kama kwako hujavuta umeme, basi kauza hata kuku mmoja, vuta umeme wakuletee pale nyumbani, nguzo unaletewa bure tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu Mwenge wa Uhuru umeridhishwa sana na usambazaji wa umeme huu wa leo katika nyumba za watu, lakini ufungaji wa mashine umba hii ambayo inajulikana kwa jina la transformer, ambayo sasa inakwenda kupoza umeme na kuwafikia wananchi waanze kutumia. Na leo hii tunakwenda kuzindua hii transformer ambayo ndio mashine umba, ili wananchi waanze kutumia umeme huu ambao Mheshimiwa Rais anataka wananchi wote watumie tena kwa gharama nafuu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyasa, hapa tulipo, kabla tujazindua hii mashine umba ili wananchi waendelee kutumia umeme, tuko hapa na Mheshimiwa mbunge ambaye ametoka bungeni kaja na kuungana na wananchi kukimbiza.
Taifa, ndugu yetu Mwang'onda, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi wa ulinzi na usalama, viongozi wa chama, wananchi wetu kwa ujumla, Mama Samia oye! Mheshimiwa mkimbiza mwenge wa kitaifa, nimeanza na Mama Samia oye kabla ya kusema umeme oye, kwa sababu ukirudi nyuma miaka 6 iliyopita katika vijiji vyetu 84 vya wilaya yetu, zaidi ya vijiji 40 vilikuwa viujui umeme. Leo vinaujua umeme. Kitaifa, katika nchi zetu za East Africa, Tanzania ilikuwa ya 5 kwa usambazaji wa umeme, karibu na ya mwisho, ya pili kutoka mwisho. Tulikuwa nyuma ya Sudani peke yake. Leo hii Tanzania ni ya pili kwa usambazaji wa umeme kwa wananchi wake katika East Africa. Tunaweza tukakwepa kwepa tukajificha ficha, lakini kazi kubwa usambazaji umeme iliyofanywa na Mama Samia, tukinyamazia mpaka mbingu zitalalamika. Sasa hivi usambazaji wa umeme umeanza katika vitongoji 130 na vitongoji 94 na umeanza kwa kasi kubwa sana. Baada ya vitongoji hivi 94 tunaenda awamu ya pili ya vitongoji 136 na vitongoji vya mwisho kwa wilaya ya Nyasa, ili Nyasa yote iwake umeme. Kwa kasi hii ya Mama Samia, zawadi hii aliyotuahidi ya kuhakikisha Nyasa yote inawaka umeme inakwenda kufanikiwa. Kama ametoka kwenye vitongoji 800 na kitu, nini 136 kwa maana mama huyu wa shoka. Tunaomba utufikishie salamu zetu za shukrani, kwa sababu mioyo ya Wananyasa imeumbwa kwa kushukuru. Mwambie asante sana mama, taa zinawaka hapa kwetu, tunaomba tumalizie iliyobakia 136 na ahadi ya kituo cha kupozea umeme mkubwa ili usio na katika katika ilikuwa imepangwa mwaka 2028 kwa sababu ya wingi na ukubwa wa Tanzania, lakini bajeti ya mwaka huu imepangwa kujenga mwaka huu wa fedha. Tunashukuru sana, endeleeni kuangaza Nyasa, angazeni taifa, na watakieni safari njema, na muendeleze kukimbiza mwenge huu wa uhuru ambao ndio tochi ya Tanzania, tochi ya Afrika, umoja wa Afrika na matumaini ya Watanzania. Asante sana.